Ni Ijumaa yetu sasa ya nne, mwezi mmoja kamili, bado mimi na wewe angali tunaishi na hadithi moja katika hadithi za mtume wetu Muhammad, hadithi ambayo mapokezi yake tokea Ijumaa ya kwanza tuliwatajia, lakini si vibaya tena kurudia katika maimamu walioipokea. Ni al-Imamu Tirmidhi na al-Imamu Ahmad na al-Imamu Ibn Khuzaimah na al-Imamu Ibn Hibban na al-Imamu Al-Hakim. Ni hadithi ya Abu Dharr Al-Ghifari radiyallahu anhu wa ardah, ambapo katika hadithi hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, thalathatun yuhibbuhumullahu wa thalathatun yubghiduhumullahu, watu wa aina tatu Allah anawapenda na watu wa aina tatu Allah anawachukia. Takriban Ijumaa mbili tumeishi na watatu ambao Allah anawapenda, na Ijumaa iliyopita tuliishi na mmoja kati ya watatu ambao Allah anawachukia, naye alikuwa mzee mtu mzima lakini mzinzi. Ama leo tunaendelea na hadithi ile ile na wale watu wawili waliosalia katika watu watatu ambao Allah anawachukia. Ama wa pili, kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, Al-Faqir al-Mukhtal, fakiri jeuri, fakiri mwenye kibri, maskini jeuri, ni katika watu watatu ambao Allah anawachukia. Ama watatu, walghani adh-dhalum, na tajiri aliyedhalim anayedhulumu kwa sababu ya ujeuri ya mali na utajiri wake. Leo hii tutaishi na hawa wawili biidhni al-Maula jalla fi ula. Katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Muslim, nyingine ambayo inafanana kabisa kabisa na hadithi hii ambayo tunaishi nayo Ijumaa ya nne sasa, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, thalathatun la yukallimuhumullahu yawma alqiyama wala yanzuru ilayhim walahum wala yuzakkihim walahum adhabun alim. Watu watatu Allah hatowasemesha siku ya Kiyama na hatowatakasa na hatowatazama kwa jicho la huruma, na atawapa adhabu iliyo kali kabisa. Katika hao watatu anasema Mtume Muhammad, shaykhun zani, mzee mtu mzima lakini mzinifu. Wa pili akasema wa malikun kadhab, na mfalme, mtawala, kiongozi mwongo. Na mtu wa tatu, wa ailun mustakbir, na maskini mwenye kibri. Utakuta hadithi zinafanana na zipo chungu nzima katika kuwaelezea hao watu watatu. Mtu wa pili katika hao watatu, alfaqir almukhtal, fakiri ambaye ni mustakbir wa mutakabbir. Nini tofauti baina ya faqir na maskini?
Wanawachuoni wanasema kati ya maskini na fakiri, fakiri ni mmoja. Tunaposema fukara ni wengi. Mwenye hali mbaya zaidi ni fakiri. Fakiri ni yule ambaye hapati hata nusu ya mahitaji yake. Ama maskini ni yule ambaye anapata nusu ya mahitaji, nusu nyingine inamshinda. Na Qur'ani katika Suratu Tauba imeeleza na kwa kuashiria kabisa kati ya hao wawili, fakiri na maskini, mwenye hali mbaya ni fakiri. Qur'ani ikasema innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin, hakika si vinginevyo sadaka ya zaka wanaostahiki hasa kupewa, kwanza katika watu wa sampuli nane, wa kwanza wao ni fakiri na wa pili wao ni maskini. Kwa hivyo huyu fakiri ambaye ni jeuri, almukhtal almutakabbir walmustakbir, mwenye kibri. Nini maana ya kibri, ndugu zangu? Leo hii Waislamu wengi wanashindwa kutofautisha baina ya kisrani na kibri, na baina ya ghadhab, hasira, jazba na kibri. Utakuta kila mwenye hasira anatuhumiwa kuwa ana kibri, au kila mwenye jazba anatuhumiwa ana kibri. Hasira, ghadhabu, jazba, kisrani na kibri. Nini maana ya kibri? Wanawachuoni wapo waliosema neno la kibri maana yake al-azama watajabbur, ni utukufu na kuwa jabbar. Na miongoni mwao wapo waliosema alkibru hala yatakhassasu biha alinsan min ijabin binafsihi wa an yara nafsahu akbara min ghairihi. Kibri ni hali fulani ambayo anajipamba nayo mtu, nayo ni katika kuiona nafsi yake ni tukufu zaidi na ni bora zaidi kuliko wengine, na kuona nafsi yake ni kubwa kuliko nafsi ya wengine. Al-ujub, kujiona kwamba nafsi inakupambia wewe tokea umezaliwa unaswali, huyu kaanza kuswali baada ya kustafu maasi, atakufikia wapi? Tayari nafsi inakupa wewe matumaini na kichwa fulani cha kujiona. Nafsi inakwambia huyu Uislamu wake wa kusilimiwa kuzaliwa. Kila kitendo cha nafsi yako kujisifia na kujiona ni bora zaidi pengine kuliko yule, kwa ilmu, kwa mali, kwa umashuhuri, kwa lolote lile. Hii ndiyo sifa miongoni mwa sifa za kibri. Hasira, ghadhabu, jazba haingii katika kibri, ile ni tabia nyingine kabisa. Na wapo katika wana wa chuoni waliosema alkibru huwa istidhamu linsani nafsahu wastihsanu ma fihi min alfadaili walistihana binnas, ni mtu kuitukuza nafsi yake na kuyaona matendo yake kuwa ni mema zaidi na ni mazuri na bora kuliko matendo ya mwenzake, na kujifadhilisha yeye kuliko wenzake na kuwadharau watu. Hii ndiyo maana ya kibri. Kuna tafsiri nyingi ya neno la kibri, lakini mwana wa chuoni mkubwa duniani kuliko wana wa chuoni wote, imamu wa maimamu, kiongozi wa viongozi, shekhe wa mashekhe, alimu wa maulamai, kiumbe pekee aliyekamilika, bwana wa viumbe wote, kipenzi Cha Allah, mtume wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi iliyo sahihi kabisa, yeye ametoa tafsiri ya kibri kuwa na vitu viwili. Katika Ijumaa ya leo, Allah akitujalia, tutaitaja hadithi hiyo hivi punde biidhnillah. Alkibru huwa aksu tawadu, kinyume cha kibri ni unyenyekevu, na kinyume cha unyenyekevu ni kibri. Falkibru sifatu iblis, kibri ni sifa ya Iblisi. Watawaduu sifatu malaikati rahman, na unyenyekevu ni sifa ya malaika wa Rahman Allah jalla fi ula. Faman labisa libasa alkibri faqad tashabbaha wa qallada iblisa al-la'in, mwenye kujivisha vazi la kibri hakika amejifananisha na kumuiga Iblisi aliyelaaniwa. Waman labisa libasa atawadu, na mwenye kuvaa mavazi ya unyenyekevu, faqad tashabbaha wa qallada malaikata arrahman, huyo amejifananisha na kuwaiga malaikatu rrahman. Allah anasema ndani ya Qur'ani pale alipotoa amri na agizo kwa malaika na wote wanaoishi mbinguni, wa idh qala rabbuka lilmalaikati usjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba illa iblisa aba wastakbar wa kana minal kafirin. Wa idh qala rabbuka lilmalaika, kumbukeni pindi Mola alipowaambia malaika usjudu li Adam, msujudieni Adam. Malaika wakaonyesha unyenyekevu wa hali ya juu, hawakusema kwa nini, mbona sisi ni bora zaidi, tumeumbwa kutokana na nuru, ameumbwa kutokana na udongo, lakini wakatekeleza agizo la Mola na kuanguka kifudifudi na kumsujudia baba yetu Adam. Illa iblisa aba, isipokuwa Iblisi alikataa, wastakbar, akajipamba na kibri, wakana minal kafirin, akawa miongoni mwa wale waliokufuru. Alkibriyau walazama min sifati maliki lmulki wa maliki lmuluk. Vazi la utukufu na vazi la kibri ni katika mavazi ya mfalme wa wafalme, mmiliki wa vitu vyote ulimwenguni. Katika hadithi aliyopokea Imamu Muslim, hadithi nambari 2620, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kupokea kutoka kwa Mola wake, hadithun qudsi, Allah anasema al-azamatu izari, utukufu ndiyo shuka langu, walkibriyau ridai, na kibri ndiyo kifuniko changu au vazi langu la kujifunika. Hii ni kinaya ya kwamba ndio sifa zake, na haina maana kwamba Allah ana shuka la chini kama Masai na ana shuka la juu. Hapana, hii ni kinaya kwamba hizi ni katika sifa zake. Utukufu na kibri ni katika sifa zangu. Faman nazaani fi shay'in minhuma qasamtuhu wala ubali, yoyote atakayeninyang'anya sifa mmojawapo kati ya utukufu au kibri katika sifa zangu, nitamgawanya gawanya na wala sitojali. Ndugu zangu, laqad thabata an sayyidina wa habibina Muhammadin annahu qal anna sahiba alkibri la yadkhulu aljanna. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam imethibiti kwake katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Tirmidhi kwa nambari 2492, hadithi ya Amru ibn Shuaib, anasema ya kuwa hadithi ya Abdullahi Katika hadithi aliyoipokea Abdullah ibn Mas'ud katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 9, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, hatoingia peponi mtu yoyote yule ambaye katika moyo wake ana chembe cha kibri chenye udogo sawa na mdudu mchungu. Akasimama sahaba mmoja akidhani ya kuwa kibri anavyojua yeye ndivyo alivyokusudia Bwana Mtume Muhammad. Hata masahaba walivyokuwa wakiidhania kibri ni tofauti na vile ambavyo alivyokuwa akielezea mtume wetu Muhammad. Leo Waislamu tunadhulumiana kwa kuhukumiana kuwa fulani ana kibri. Huwa tunasikia mitaani, ukisikia fulani ana kibri, ukimuuliza nini maana ya kibri kilugha na kisheria hajui. Ukimuuliza tafsiri sahihi ya kibri kwa mujibu wa vitabu vya Kiislamu na kwa mujibu wa mafundisho sahihi, hadithi za Bwana Mtume Muhammad, hajui. Hata masahaba walikuwa hawajui. Mtume baada ya kusema hatoingia peponi mwenye kibri chenye udogo sawa na chembe, sawa na mdudu mchungu, sahaba mmoja katikati ya msikiti akasimama akasema, ya Rasulallah, inna rajula minna yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanan, ewe Mtume wa Allah, sasa itakuwaje miongoni mwetu kuna walio manadhifu, miongoni mwetu kuna wale walio wasafi ambao tunapenda viatu vyetu viwe visafi, viwe smart, na nguo zetu ziwe safi, ziwe smart. Kitendo cha kuvaa mavazi mazuri, viatu vizuri, vazi iliyo zuri, kujisafisha vizuri, kujipamba vizuri, sasa hii itakuwaje? Na wewe unatuambia mwenye sifa ya kibri hatoingia peponi. Ina maana walidhani wao kibri ni kuvaa vizuri, na mpaka leo maskini wapo Waislamu wanaoamini hivyo. Akikuona wiki moja umefululiza kuvaa kanzu mpya mpya, ana kibri yule. Yani dhulma ya ulimi sasa ni kubwa sana katika ulimwengu huu kuliko dhulma ya mikono. Sasa sikiliza, raisi wa manabii na mitume, mwalimu aliyekamilika, mjuzi wa wajuzi, nini anasema juu ya tafsiri hii ya kibri? Nayo akasema kibri ni vitu viwili. Akasema inna Allaha jamil, hakika ya Allah ni mzuri, yuhibbul jamal, na anapenda uzuri. Hii nini maana yake? Hii anawatoa hofu na wasiwasi sahaba waliodhani kibri ni kujisafisha, kuvaa viatu vizuri na nguo zilizo nzuri, zilizo safi. Akasema kujisafisha, kujipamba, kuvaa vizuri ni katika uzuri. Hakika ya Allah ni mzuri na anapenda uzuri. Hivyo kibri si kuvaa vizuri wala kujipamba vizuri. Kisha akaifafanua kibri akasema, alkibru, kibri jamani, batarul haq, ni kuikataa haki, ni kuirudisha haki, wa ghamtu nnas, na kuwadharau watu. Tafsiri ya kibri ni mbili kwa mujibu wa mwalimu wa walimu, naye ni mtume wetu Muhammad. Tafsiri ya kwanza, kukataa haki. Wangapi leo katika Waislamu wanapewa aya za Qur'ani, anakwambia bwana, pamoja na hiyo aya na sisi tuna aya zetu. Unampa hadithi ya Mtume Muhammad, Hili liko hivi na haliko hivi. Ushahidi umekuja katika Sahihu Muslim hadithi nambari fulani. Anakuambia hizi ni hadithi zenu nyinyi akina fulani. Bwana wewe, hii si sunna, sunna ni hii. Ndugu yangu, hii ni shirki, hii si tauhidi, tauhidi ni hii. Anakwambia hapana bwana. Ina maana kwa mujibu hadithi za Mtume, wenye kibri ni wengi, ambapo mimi na wewe tumeshindwa kujua msamiati sahihi na tafsiri na maana sahihi ya kibri, kuwa kukataa haki ni mmoja katika alama za kibri. Napewa hadithi ya Mtume, aya ya Qur'ani, ushahidi unasema hapana bwana, hii ni kibri ya hali ya juu. Na ya pili, ghamtu nnas, kuwa dharau watu. Vitu hivi viwili ndio alivyovisemea Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imekuja tena katika hadithi katika Jamiu Tirmidhi, hadithi nambari 2492, hadithi ya Amru ibn Shuaib. Angalia wenye vibri siku ya Kiyama watakavyofufuliwa. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yuhsharu almutakabbiruna yawma alqiyama amthala aldharri fi suwari rijali yaghshahum aldhullu fi kulli makan fayusaquna ila sijni jahannam yusamma Bulas ta'luhum naru al-anyari yusqawna min usarati ahli an-nari tinatil khabali. Watafufuliwa siku ya Kiyama watu wenye kibri katika umbile dogo kabisa la sisimizi, lakini sisimizi mwenye sura ya mtu, hali ya kuwa wamegubikwa na udhalilifu wa hali ya juu kila pahala watakapokanyaga. Wataburuzwa kupelekwa katika jela maalum. Ni wapi? Ukonga? La. Segerea? La. Keko? La. Kuna jela maalum za mfalme wa wafalme Allah, na kila jela ina jina lake. Jela hiyo inaitwa Bulas, ndiyo takwenda kufungwa wenye kibri siku hiyo, hali ya kuwa moto umewaenea juu yao na chini yao pale walipo. Na si hilo tu, maji yao, vinywaji vyao vitakuwa ni ule mkusanyiko jasho zinazowatoka watu wa motoni na uchafu mbalimbali, kwa sababu ya mvuke wa moto. Yale machafu yanayoyatoka ndiyo yatahifadhiwa katika mto unaoitwa Nahru Al-Khabali. Humo ndio watanyweshwa watu hao siku ya Kiyama. Ndugu zangu, Luqman Al-Hakim alimuhusia mtoto wake asidharau watu. Kwa khutba hii sitaki tena mkatoka hapa mkaanza kuwatuhumu Waislamu wenzenu. Umekutana na mtu kakupita, ukasema hiyo dalili mojawapo, anajifanya hakuniona. Mpe udhuru Muislamu mwenzako, inawezekana kakutazama hajakuona, na hayo yanatokea sana. Mtu anaweza akawa anatembea lakini kichwa, fikra, mawazo yapo kwengine kabisa. Usipate dhambi juu ya Muislamu mwenzako. Ikiwa ndivyo ilivyo, kakudharau maksudi na kakufanyia kibri, hilo ni la kwake na atakwenda kulipwa siku ya mwisho. Lakini ikiwa haikuwa hivyo, anayejua yaliyomo ndani ya vifua ambaye ni Allah, pale anajua ya kuwa mja wangu hakumdharau, bali mja wangu ametingwa na mawazo, basi dhambi utakula wewe uliomdhania vibaya. Luqman anamwambia mtoto wake kama ilivyokuja katika suratu Luqman aya nambari 18 mpaka 19, Wala tusa'ir khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Waqsid fi mashyika waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir. Ewe mwanangu, utakapozungumza na watu usiwafanyie jeuri, ukazungumza nao huku umewapa shavu. Ewe mwanangu, usitembee katika ardhi kwa maringo. Hakika ya Allah hampendi kila anayejivuna na anayejifakharisha. Kusudia kushika mwendo wakati kwa kati, kusudia kutembea kwa unyenyekevu. Tafsiri ya kusudia wanawachuoni wametabahar kupita maelezo. Maana yake nini? Inawezekana maumbile yako, miguu yako unavyoyatanguliza na kuyachelewesha na kuyarusha mikono na maumbile yako yalivyo, ukaonekanika unatembea kama twiga, unatembea kama ngamia, ukatafsiriwa, tazama anavyojifanya. Usitazame watu mwanangu, ndani ya moyo wako kusudia kutembea kwa unyenyekevu, usitazame watu. Watu wengi leo katika zama zile za ujanani, za usera, utamkuta kijana wa Kiislamu ameathirika na utembeaji wa kiujana, atembelea vidole, baadaye akaongoka akarudi katika dini, utembeaji ule ukawa ndo ule wa kwake, basi muda wote akawa anatafsiriwa. Yani sisi mtu kwa kutembea tu, unaona kutembea bega moja kalishusha, ingia kalipandisha, kibri hiyo. Wewe ni jahil murakkab. Nani aliyekwambia alama za kibri ni hizo? Nani aliyekwambia ya kuwa hivi ndivyo alivyotafsiri Mtume Muhammad? Na unajuaje makusudio yake anavyotembea kama anatembea kikibri? Tunarudi katika hadithi ya Usama, ashaqaqta qalba, je, umeupasua moyo wake mpaka ukajua anavyotembea anatembea kwa kujisikia? Tunachuma dhambi sana kwa kupitia ulimi wa Waislamu wengi. Ndugu zangu, katika suratu Al-Isra aya nambari 37 Allah anasema wala tamshi fil ardi marahan, usitembee katika ardhi kwa maringo na kwa majivuno. Innaka lan takhriqa al-arda walan tablugha al-jibala tula, hakika yako weye huwezi kuipasua ardhi wala huwezi kuifikia milima kwa urefu. Almuhimu, ikiwa maumbile yako unatembea utembeaji fulani, ma alaik minan nas, usitazame watu. Irdau nnasi ghayatun la tudrak, kuridhisha watu ni kilele kisichofikika. Wa irdau llahi ghayatun la tutrak, na kumridhisha Allah ni kilele kisichoachwa. Kusudia wewe Mola wako, wacha wachume madhambi kupitia kwako, siku ya Kiyama wakuongezee katika mizani ya hasanati zako. Tukisema leo tuzungumzie kibri kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, muda umekwisha kwenda sana. Na kwa kuwa leo nimetia nia kumaliza khutba yetu hii ikiwa ni khutba nne mfululizo katika watu watatu anaowapenda Allah na watu watatu anaowachukia Allah, naomba sasa nimchukue mtu watatu ili khutba hii ikomee hapo, ili Ijumaa zijazo tuanze na khutba zingine biidhni lmaula jalla fi'ula. Katika watu watatu anaowachukia Allah, wa kwanza mzee mzinifu, wa pili maskini jeuri. Na naomba kupitia katika mimbar hii tukufu iliyoanzishwa na muanzilishi wa mimbar duniani, sahibul mimbari al-a'zam Sayyiduna Muhammad, niwaambie Waislamu, Waswahili wenzangu, turekebishe maneno yetu. Unasikia mtu Uswahilini anakwambia mimi bana, mimi maskini jeuri bwana, ataniweza wapi bwana?
Wewe ukipandisha vioo na mimi natia tinted, mimi maskini jeuri. Maana yake nini? Yaani wewe ni katika wale ambao Allah anawachukia. Unathibitisha kabisa kwamba mimi ni katika wale ambao Allah hawapendi bwana. Mimi bwana ndio katika wale ambao wana ugomvi na Allah. Ukisema, ukijisifia kwa wewe maskini jeuri, hakika ni tatizo kubwa sana. Mtume anasema katika watu watatu anaowachukia Allah, mtu wa pili maskini jeuri. Sasa unataka kuchukiwa na Allah? Futa kauli yako hiyo. Ama mtu wa tatu, alghani aldhalum, tajiri aliyedhalimu. Hakusema alghaniyu aldhalim, katumia aldhalum ala wazni fa'il wa fa'ul, yani mtu tajiri aliyedhalimu zaidi, aktharu dhulman. Hakika Allah hampendi mtu kama huyo. Leo wenye pesa, wenye mali, asilimia kubwa ni madhalimu. Kuna dhulma ya aina mbili. Kuna dhulma umedhulumu kwa kukusudia, na kuna dhulma umedhulumu kutokusudia. Kila ambalo hujalikusudia, hata kama umelitenda, Allah atakusamehe. Katika suratu Al-Ahzab sura 33 Allah anasema walakin ma ta'ammadat qulubukum. Allah dhambi ambayo anawachukulia hasa na kuwawekea na kuwaadhibia ni ile ambayo nyoyo zenu zilikusudia. Ama wenye mali asilimia kubwa sana, isipokuwa wachache wanakusudia hasa kudhulumu. Nini maana ya dhulma? Wad'u shay'i fi ghairi mawdi'ihi. Dhulma ni kuweka kitu katika pahala isipokuwa pahala pake. Kwa haraka haraka, sote tunajua sehemu ya kuvaa saa tunasema ni mkononi, ama mkono wa kulia, wengine wanavaa mkono wa kushoto. Chukua saa yako ya mkononi uivalie kwenye mguu wako, kwenye nyayo. Tunaita kwamba umeipeleka katika pahala pasipokuwa pahala pake, hakika umefanya dhulma. Unapochukua cha mtu umekichukua katika sehemu yake ukakichukua wewe, hii ni dhulma, kwa sababu pahala pake palikuwa ni pale kwa mwenyewe. Hii ndio tafsiri ya haraka haraka ya dhulma. Dhulma, ndugu zangu, ni katika madhambi ambayo Allah mwenyewe amejiharamishia. Subhanallah, ukisoma katika vitabu vya Kiislamu utakuta katika vile vitu ambavyo Allah anasema hata mimi nimejiharamishia kutenda hili, dhulma ni nambari moja. Sikiliza katika hadithi aliyoipokea Imamu Muslim kwa nambari 2577, anasema nini Mtume Muhammad? Fima rawahu an rabbi, hadithun qudsi imepokelewa na Mtume Muhammad kutoka kwa Mola wake. Hadithun nabawi au hadithun sharif imepokelewa na masahaba kutoka kwa Mtume Muhammad. Allah anasema ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, enyi waja wangu, hakika yangu mimi Allah nimeiharamisha dhulma juu ya nafsi yangu na nimeijalia kuwa haramu baina yenu, basi msidhulumiane. Katika suratu Nisa Allah anasema inna Allaha la yadhlimu mithqala dharratin wa in taku hasanatan yudha'ifha, hakika ya Allah hatomdhulumu mja chochote hata kwa udogo sawa na mdudu mchungu, na kama kutakuwa na jema lake atampa maradufu. Katika suratu Fussilat Allah anasema wama rabbuka bidhallamin lilabid, na wala hakuwa Mola wako ni mwenye kuwadhulumu waja wake. Na katika suratu Ali Imran anasema wama rabbuka bidhallamin lilalamin, na wala hakuwa Mola wako mwenye kuwadhulumu walimwengu. Wanawachuoni Wametofautiana katika kuigawanya dhulmu. Wapo waliosema dhulma imegawanyika sehemu tatu: dhulmun la yughfar wa dhulmun yughfar wa dhulmun la yutrak. Dhulma ya kwanza wamesema ni dhulma isiyosameheka, nayo ni shirki. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Na wakasema dhulma ya pili ni dhulma inayosameheka, inategemea dhulmu labdi linafsihi, ni dhulma ya mja pale anapoidhulumu nafsi yake. Na akasema ya tatu dhulmun la yutrak, dhulma isiyoachwa na Allah na badala yake atailipia duniani hadi na akhera. Dhulmu libadi ba'duhum ba'da, dhulma ya waja kudhulumiana wao kwa wao. Na wengine wakasema dhulma ipo katika vigawanyiko vitatu: dhulmu linsani lirabbih, dhulma ya mwana wa Adam kumdhulumu mola wake; wa dhulmu linsani linafsi, dhulma ya mtu kuidhulumu nafsi yake; wa dhulmu linsani lighairih, dhulma ya mtu kumdhulumu mwenzake. Dhulma ya kumdhulumu Allah, kuchenji baadhi za ibada zake na kuzipeleka kwa wale wasiostahiki. Badala ya kumwomba yeye unakwenda kwa mizimu. Badala ya kumtegemea yeye wategemea viumbe wenzako. Kwa zile ibada zake badala ya kumtekelezea wewe unazigeuza na kuwafanyia viumbe wenzako. Hakika hii ni dhulma, umemdhulumu Mola wako, umeshindwa kumtekelezea haki yake na haki yake ukampa mtu mwingine. Ama dhulma ya pili ni dhulma ya mtu mwenyewe kujidhulumu nafsi yake. Wakati gani mwana wa Adam anadhulumu nafsi yake? Ni pale anapoacha taa ya Allah na kumasi Allah na kufanya madhambi. Wama dhalamnahum walakin kanu humu dhalimun, hatukuwa dhulumu bali wao ndio waliokuwa wakijidhulumu, kama ilivyokuja katika suratu Zukhruf. Na katika sura nyingine anasema ma dhalamnahum walakin anfusahum yadhlimun, hatukuwa dhulumu sisi bali wao wenyewe ndio waliodhulumu nafsi zao. Kwa hiyo kitendo cha wewe kufanya starehe, madhambi mbalimbali, ujue humkomoe mtu, unajikomoa mwenyewe na kujidhulumu mwenyewe. Ama dhulma ya tatu watu wote wanaijua, dhulma ya kumdhulumu mtu mwingine. Kuna aina ya dhulma ambayo wengi hatuijui: kumtukana mtu, kumpachika sifa iliyo mbaya, kumpachika jina iliyo baya, kumfanyia istihzai, dharau, ni aina ya dhulma. Qur'an nasema ya ayuha alladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum, enyi mlioamini, kundi katika nyinyi lisiwadharau kundi lingine. Asa an yakunu khairan minhum, huenda wale waliodharauliwa wakawa bora mbele ya Allah kuliko waliowadharau. Wala nisaun min nisa, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao. Asa an yakunna khairan minhunna, huenda wale wanawake waliodharauliwa wakawa bora mbele ya Allah kuliko wale waliodharau. Wala talmizu anfusakum, msitukanane nyinyi kwa nyinyi. Wala tanabazu bil alqab, msipachikane majina yaliyo baya, majina yaliyo mabaya. Bisa lismu lfusuqu ba'da liman, hakika jina lililobaya ni jina la kumtoa mtu katika imani. Badala ya kuwa muumini aliyejipamba kwa alama na ishara za kiimani, weye wampa jina linalotia dosari imani yake. Waman lam yatub, asiyekoma, asiyetubia kutokana na makosa hayo yaliyotajwa katika aya hii, faulaika humu dhalimun, hao ndio madhalimu waliodhulumu. Kwa hivyo lazima mujue kumtukana mtu ni kumdhulumu. Na dhulma ya ulimi kama nilivyotangulia kukwambieni hapo awali ni katika dhulma ambayo imekithiri na kuenea mno katika ulimwengu huu. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani tukufu katika suratu Hud aya nambari 113, namna ilivyoelezea dhulma, Qur'ani imefikia hatua kusema ukishikamana na mtu dhalim ukamkombatia, Hali ya kuwa unajua ni dhalim na anadhulumu watu, badala ya kumzuia, kumnasihi, kumkumbusha, wewe ndio unampambia moto, umeegemea na kuelemea kwake. Hakika weye pamoja na yeye siku ya Kiyama mtaguswa na moto wa Allah jalla fi ula. Ni aya ipi hiyo? Na Qur'ani imesema nini? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qur'ani inasema wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar wama lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsarun. E jama, msiegemee, msielemee kwa wale waliodhulumu, moto usije ukawagusa kwa pamoja siku hiyo, na hamtokuwa na kipenzi siku hiyo atakaye kuokoeni na adhabu za Allah, na hamtonusurika. Naomba munisikilize vizuri ndugu zangu, ujumbe huu uwe kwa waumini, kwa viongozi, kwa raia wa kawaida, hata watawala. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man ightasaba mala mri'in muslimin laqiya Allah wa huwa alayhi ghadban, mwenye kupora, mwenye kuchukua mali ya Muislamu mwenzake au sehemu ya mali yake kwa dhulma, kwa uonevu, kwa jeuri, huyo siku ya Kiyama atakutana na Mola wake hali ya kuwa amemkasirikia. Masahaba wakashtuka wakasema, walau kana shay'an yasiran ya Rasulullah, hata ikiwa amechukua sehemu ndogo mno katika mali yake, ewe Mtume wa Allah. Mtume akachukua mswaki wake akasema, walau kana qadiban min arakin, hata ukiwa sawa na udogo wa mswaki huu. Enyi wenye kudhulumu watu viwanja vyao, leo katika dhulma zinazoongoza duniani ni viwanja. Za kwangu heka 2, mimi nilikuwa na heka 10, wewe umeniingilia kwenye eneo langu. Kumbe hajui sehemu yake ya kulala hata futi kadhaa haiwezi kuchukua siku atakapoondoka duniani. Sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyokwambia, anasema man zalama au iqtata'a shibran min al-ardi tuwiqahu yawm al-qiyama min sab'i aradin, atakayedhulumu shibri moja, hatua moja kwa mkono namna hii, kipande cha ardhi kwa mtu, siku ya Kiyama ataadhibiwa na kubamizwa na kuingizwa tabaka la chini kabisa, ardhi ya chini kabisa katika ardhi saba. Sasa sembuse wewe unayodhulumu nusu heka, robo heka. Leo viwanja vya Dar es Salaam kama hukuviwekea alama kona zile za kujenga tofali kulia kushoto, baada ya muda kinaondoka. Kilikuwa square kitakuja kurudi sambusa. Sikilizeni vizuri sana ndugu zangu, na khutba yangu hii ninaihitimisha kwa kutumia hadithi mbili za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume katika wasia aliyoutoa mwishoni kabisa mwa maisha yake, kama ilivyokuja katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 2447 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2579, hadithi ya Abu Huraira, anasema Mtume Muhammad. Taban naenda haraka haraka, naona mshare pia umeshakwenda haraka. As'adul khalqi fi hadhihi dunya man laqiya Allah wa qad khalusa min dhulmi al-ibad, mtu ambaye atakuja katika dunia hii siku ya Kiyama hali ya kuwa na furaha, hali ya kuwa yuko happy kupita maelezo siku ya Kiyama, akakutana na Mola wake hana dosari hata mmoja, ni yule ambaye alikwisha malizana na waja wenzake tokea duniani juu ya dhulma mbalimbali alizowafanyia. Man laqiya Allah walam yatlaf bihi madhlama lilibad, ni yule ambaye atakutana na Mola hali ya kuwa hana Kesi ya dhulma hata mmoja kutokana na waja wenzake, la fi damin, la katika kumwaga damu yao, wala fi malin, wala katika kuchukua mali zao, wala fi irdin, wala katika kuchafua heshima zao. Wengi tunadhani dhulma ni kunyang'anya mali tu, hata kumtia mtu doa, kumsengenya, kumchafulia jina lake, heshima yake, kumpaka matope ni katika aina za dhulma. Na ndio maana Mtume anasema akaja siku hiyo hana dhulma ya kumwaga damu ya ndugu yake, hana dhulma ya kuchukua mali ya ndugu yake, hana dhulma ya kutia dosari heshima ya dunia yake. Fataslam hasanatuhu wa tanfa'u biha fi yawmin la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Huyo ndiye ambaye mema yake, thawabu zake, malipo yake yataokoka, yatabakia kuwa ya kwake, hatonyang'anywa na mtu yoyote yule. Ndugu zangu, tukumbuke ya kuwa siku ya Kiyama tutanyang'anyana sana malipo na thawabu. Kwa hivyo tuwe makini kupita maelezo. Mtawala mmoja zama zilizopita alikuwa ni Muislamu, anaitwa Harun ar-Rashid, Amirul Mu'minin. Aliwahi kumfunga mshairi mmoja maarufu sana katika Uislamu anaitwa Abul Atahiya, kamweka ndani. Abul Atahiya alichofanya katika kuta za jela mule ndani, aliandika shairi iliyomfanya mtawala yule alipotembelea gereza lile kuanguka pale pale na kupoteza fahamu masiku kadhaa. Unajua aliandika nini? Aliandika maneno hayo, nawe yaandike katika ubongo wako. Akasema, ala inna dhulma shumun wama zala almusiu huwa dhalumu ila ad-dayani yawma ad-dini namdi wa 'inda Allahi tajtami'u al-khusumu sata'lamu fil ma'adi idha iltaqayna ghadan 'inda al-maliki man adh-dhalumu. Asema yeye jamaa, hakika ya dhulma ni jambo baya sana, na hajapatapo bado kubakia muovu kubakia kuwa dhalimu kama alivyokuwa. Siku ya Kiyama sote tutarudi kwa yule mmiliki na mlipaji, na wagomvi watasimamishwa katika mahakama ya Mungu, na waliodhulumiwa watasema. Utajua siku hiyo, utajua siku hiyo tutakapokutana mimi na wewe mbele ya mfalme wa wafalme, nani atakayekuwa dhalimu kati yetu? Alikwenda kutembelea gereza, bango likamkuta Abul Atahi, na alikuwa hatari kwa mashairi ya kidini. Harun ar-Rashid kwa sababu ana chembe cha imani alidondoka pale pale. Leo kuna mtawala anaweza kudondoshwa na aya. Wewe unasema shairi, shairi ataichezea ngoma hapo, wataona kama ni nyimbo tu. Aya ya Qur'ani haimdondoshi mtu wala hadithi ya Mtume Muhammad. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu uqbahu tarji'u ila an-nadami tanamu aynaka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. Usijaribu kudhulumu katika maisha yako, ikiwa si mweza unayeweza kukabiliana na dua ya mdhulumiwa, kwani dhulma mwisho wake hurudi kuwa ni mbaya. Jicho lako linalala wewe dhalim, kumbuka uliowadhulumu hawapati usingizi, wanatoa machozi na kunung'unika mbele ya mfalme wa wafalme, na macho ya Allah hayalali. Ogopa dhulma, ogopa kudhulumu. Dhulma ipo katika steji mbalimbali. Ukila mali ya yatima, innal ladhina yakuluna amwal dhulman innama yakuluna fi butunihim naran wasayaslawna sa'ira, hakika wale wanaokula mali za mayatima kwa dhulma hakuna wanachokula isipokuwa ni moto katika matumbo yao.
Anayemdhulumu muumini wa kawaida si sawa na anayemdhulumu kiongozi wa dini aliyeweka Qur'ani juu ya kichwa chake, aliyekuwa anawapa watu masala mbalimbali kuhusiana na Mola wake. Usidhani kama wanalala usiku wa manane, machozi ya moto yanawatoka wakimlilia mfalme wa falme Allah jalla fi ula. Mtawala mmoja aliwahi kumkamata mmoja katika watu aliyekuwa akikusudia kumkamata na kumweka gerezani. Baada ya kukamatwa, kama ilivyo kawaida, unasachiwa nyumba yako, vitu vyako, labda kuna vitu na nini. Wakakuta katika nyumba yake, katika vitu alivyoviokota, kuna karatasi kubwa kama zile zinazotumika mashuleni, Manila card. Yameandikwa maneno. Huyu bwana aliandika tu shairi kama kutaka kujifunza dini. Mtawala shairi lile likamfanya akamwachia hapo hapo. Hakuna ambaye hapatwi na tendo la kudhulumu. Hata mimi na wewe ambao ni watu wa kawaida huwa tunadhulumiana, lakini issue ni kwamba ni wangapi wanaojua kwamba hapa nimedhulumu, na atakapojua kwamba wangapi wanaorudi nyuma baada ya kudhulumu. Hii ndio tatizo. Katika karatasi iliyomfanya amwache yule bwana pale pale na kesi imekufa, ni pale alipokuta maneno hayo, idha jara al-amiru wa hajibahu wa qadi al-ardi asrafa fi al-qada fawailun thumma wailun thumma wailun liqadi al-ardi min qadi as-samaa. Atakapopinduka, atakapochupa mipaka kiongozi mtawala na mabodigadi wake wakadhulumu, na yule hakimu wa ardhini akafanya israfu katika hukumu yake, akapendelea, ole wake, kisha ole wake, kisha ole wake. Hao mahakimu wa ardhini siku atakapokutana na hakimu wa mbinguni. Nimalize ndugu zangu na kisa cha Mtume Muhammad kuonyesha dhulma ni kitu kibaya. Mtume sallallahu alayhi wasallam mwishoni mwa maisha yake aliwakusanya masahaba akasema, inawezekana yupo katika nyinyi niliyemdhulumu kwa namna moja au nyingine pasina kujua. Kipindi hicho kumbuka, masahaba walifika kuwa masahaba 300,000 mbele yao. Akasema, vita fulani ya Rasulullah ulinitandika bakora juu ya mgongo wangu kiasi ambacho mpaka leo alama mke wangu ananichua, imeniuma na umenidhulumu. Mimi na wewe tutumie fursa hii, kama kuna mtu yoyote yule ambaye tumemdhulumu kwa kujua kutojua, asisite aje atuambie. Hii ni dunia, ni pahala pa kupita. Kwa kuwa msemaji ni peke yangu, Ijumaa hamtakiwi kusema wote, mimi nami nasema kama alivyosema Mtume Muhammad. Mimi Nurdin Kishki, kama kuna Muislamu yoyote nimemdhulumu, naye anajua nimemdhulumu maksudi au kwa bahati mbaya, aje aniambie kile nilichomfanyia. Inawezekana mimi najua sijamdhulumu, yeye anajua nimemdhulumu. Inawezekana dhulma ile sijui, yeye anaijua, lakini baya zaidi anaichukulia mimi naijua, kumbe mimi sijui. Kuliko siku ambayo dirham wala dinari hazitofanya kazi. Na mtu ambaye hatakuwa mwepesi kwenda kwa Muislamu mwenzake na akamwambia, akasubiri siku ya Kiyama, inawezekana asiumbulie kitu, kwa sababu yule aliyetoa onyo au tahadhari hiyo alikwisha sema, Mungu atakwambia kwa nini ukumfuata duniani ukamsubiria kwangu, roho yako ni mbaya, ulikuwa unakusudia kumkomoa, hivyo hupati thawabu zake. Si mimi tu, hata kama kuna Muislamu mwenzako unamjua amekudhulumu au umemdhulumu, basi mwendee, mwambie ulinifanyia moja mbili tatu. Ndugu zangu, hakuna anayeepukana na dhulma. Kuna dhulma hata ya ulimi, tunasengenya kila siku, tunawataja watu vibaya kila siku. Wallahi, nakumbuka siku moja kabla kisa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nilifuatwa na kijana nyumbani kwangu, akafuatilia ratiba zangu, akaambiwa huyu anakuwa kwenye markazi yake, akitoka mchana kwenye saa 8 anarudi nyumbani kula. Akanisubiria pale nyumbani.
Kusema kwake ni kuzito kidogo, kama hasikii vizuri na hasemi vizuri. Alipofika akanisimamisha, nikamsikiliza, nikapata tabu sana kumsikiliza. Akaniambia, shekhe, nimekuja kwako kukuomba radhi. Nikamwambia, wewe ni nani? Mbona mimi sikufahamu? Akasema, wewe hunijui, mimi ninakujua. Mimi niliwahi kukudhulumu. Subhanallah. Yaani ninapomkumbuka ninamwombea dua maradufu. Ni imani ya hali ya juu. Hivyo hata mimi sioni aibu kusema kama nimekudhulumu, nilikudhulumu kweli. Na wewe usioni aibu. Kwa nini ulinifanyia dhulma gani? Asema tulikaa siku moja na vijana katika kusema sema, akapita mtu na bodaboda, tukasikia kwenye bodaboda unatoa mawaidha. Mimi nikaanza kuropoka, nikasema neno baya dhidi yako, lakini limenigharimu sana, sina raha mpaka nimesema nikutafute. Wallahi ni bubu, ni kiziwi, hasikii vizuri, hasemi vizuri, lakini limemtachi. Mimi na wewe tunasema vizuri, tunasikia vizuri. Mara ngapi umeumiza roho yako kwamba nimemdhulumu fulani, ngoja nimfuate nimwombe msamaha. Utasema bana kausha. Kiyama hakuna kukausha. Kiyama viungo vitatoa ushahidi. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Nilijuta kwa nini aliniambia yale maneno. Kilichofanya nijute ile hali yake, kusema kwake kumekuwa ni kuzito. Nilikuwa nahisi kama mimi ndo dhalimu sasa niliyomdhulumu yeye. Ile huruma imegeuka, mimi ndo nikawa sasa nasikia vibaya kuliko hata yeye. Hivyo Muislamu, usisite kumfuata Muislamu mwenzako uliomdhulumu au unaihisi amekudhulumu, pia umwambie umenidhulumu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba anamwambia ulinipiga mgongoni. Akasema katikati ya msikiti njoo. Akafika pale, akasema Mtume akampa mgongo, akamwambia nipige. Akasema hapana ya Rasulullah, siku hiyo uliponipiga mgongo wako ulikuwa wazi, fimbo liliniingia hasa, lazima uvue kanzu. Masahaba wamekuja juu, kila mmoja anasema nipige mie na sio Mtume Muhammad. Anasema hapana, Mtume akasema yule yule aliyekudhulumu ndo namrudishia. Ikafika sehemu Mtume akasema waacheni anipige, kwa sababu mimi ndo niliyompiga. Na sahaba maarufu alifanya hivyo. Msikiti mzima ukaanza kulia, sauti kama nyuki wanapiga kelele, kumbe ni kilio. Kila mmoja anajisikia huruma na anamtafsiri sahaba yule kuwa na roho mbaya sana, anamrudishia Mtume Muhammad kisasi. Mtume akavua kanzu yake. Wasiomuona kwa mara ya kwanza waliona bega lake la kulia muhuri aliozaliwa nayo ulioandikwa Khatam Annabiyin, mwisho wa mitume. Vitu live ndugu zangu. Sahaba kapewa bakora, akasogea na bakora yake, watu wanalia wake kwa waume, analaaniwa kweli kweli, huyu hana maana hata kidogo. Lakini alipofika akatupa ile bakora, akamkombatia Mtume Muhammad kwa nyuma, akaanza kutoa machozi, akalia. Ndugu zangu, shika ni kushike, hataki kumwachia Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwisha jua kwamba anataka sahaba wa kujua. Machozi ya masahaba yakageuka yakawa ya furaha. Hakupigwa Mtume, anapigwa Mtume hata bakora moja mbele yako, basi sisi tufe tu, hatuna maana yoyote tukiwa tunashuhudia tukio hilo. Akasema, ya Rasulullah, ni kweli uliwahi kunipiga na ninajua ulinipiga bahati mbaya, ni vita vitani, nilishakusamehe siku nyingi, lakini muda mrefu namuomba Allah ni ubusu mgongo wako ni ushike, na leo nina raha na furaha isiyokuwa na kifani.
Ngozi yangu imeshikana na ngozi yako, muhuri wa khatama nabiyina nimeubusu kwa mdomo wangu. Hili ndilo nilokuwa nalitaka mimi. Hatimaye anaibuka kuwa mjanja kuliko masahaba wote ambao hawakuwahi kufanikiwa kuubusu mgongo wake wala kuona live isipokuwa wachache, wala kuona muhuri wa mwisho wa mitume isipokuwa wachache. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma innana zalamna anfusana dhulman kathira ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم باعد بيننا وبين الشيطان كما باعدت بين المشرق والمغرب، باعد بيننا وبين الذنوب والمعاصي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.